Akamlilia Mungu kama vile nabii alimlilia, akamlilia naye mkubwa wao Elisha akaja akamsaidia, na lile shoka likapaa. Wacha nikwambie, hiyo shida yako ni ya muda mfupi, haitaishi maisha. Mungu anakuja kufanya jambo katika maisha yako, atatenda muujiza na utabaki hapo umeshangaa. Usikate tamaa. Watu wetu wachanga, young people, usikate tamaa. Suluhu si kuchukua kamba, suluhu si kukunywa dawa, suluhu ni kumkimbilia Mungu, kwa maana Mungu husikia, hata ingawa hatajibu wakati huo huo wakati wewe unataka. Kama ya nabii ilijibiwa hapo hapo na akaweza kuendelea na kazi. Endelea kumgoja Bwana kwa sababu Mungu yuaja na yu karibu na wewe na anakusikia. Katika Yohana 14 mstari wa 27, Yesu aliombea wanafunzi wake akawaambia, amani yangu nawaachia, ninawaachia ndio msisumbuke, msifadhaike mioyoni, na kwa sababu ninawaachia amani yangu. Katika John 14 yenye tulisoma kwa kwamba tusifadhaike mioyoni, lakini tumtegemee Bwana. Amini tu Mungu na Mungu anakuja kutenda jambo. Yeye ni wa ajabu, si kama mwanadamu. Kwa hivyo mtegemee na usikate tamaa. Miujiza ilitendeka, tuseme nini? Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Vile alitendea nabii, hata wewe atakutendea. Endelea kumgoja Bwana. Tukasoma somo la pili katika Wakorintho wa kwanza 9:24 hadi 27. Hapa tukaona hadithi ya wakimbiaji ama mkimbiaji. Na by the way nilikuwa lengo langu ama the heading ni kwamba Mungu anaweza. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea. Katika Wakorintho tulisoma ya kwamba wakimbiaji huenda katika mafunzo ambayo ni ya muhimu sana. Huwa wanaondoa vizuizi zote katika maisha yao. Kama ni nguo nzito wanatoa, kama ni viatu nzito wanatoa, ili waweze kuenda mbio, ili waweze kupigana vita, ili waweze kufikia mahali ambapo kamba imewekwa, ndio waweze kushinda na wapate taji. Na zile taji ambazo huwa wanapata ni taji za hapa duniani, kama gold medal, kama silver na zingine nyingi, ni za hapa duniani. Ikiwa wakimbiaji wanakimbiaga mbio kwa sababu ya taji ambazo ni za hapa duniani, ambazo ni za kuishi, ambazo si za kuishi, ambazo hawataenda nazo mbinguni. Je, wewe na mimi tunafaa tufanye nini? Tunafaa tujitahidi sana kama Wakristo, tukimbie mbio, mbio ambayo iko na nidhamu, tukiangalia lengo letu pale mbele ambapo tumeitwa, na sisi wote tumeitwa mbinguni. Tunafaa pia sisi wenyewe tukimbie mbio na kuchoka, kwa sababu tutakimbia kesho ndio tupate taji, taji ambayo ni ya kuishi. Wakimbiaji wanapata taji za dunia, lakini sisi tukikimbia, tukipigana vita, tutapata taji za kuishi milele daima. Kwa hivyo inafaa wewe ufanye kazi kwa bidii, inafaa ukimbie mbio, ukijitolea maisha yako yote ndio uweze kupata taji ya uzima, kwa maana ukikosa kufanya hivyo hautapata taji. Kwa hivyo inafaa sisi tujitayarishe vizuri, na kujitayarisha kwetu inahitaji tuwe na neno la Mungu, tuwe na maombi. Kama sasa tumetangaziwa kwenda kuomba na kujifunga, jitolee. Kama ni kuimbia Mungu hapa, kama wanakwaya na praise and worship, imbia Mungu ni kama hautaimba kesho, kwa sababu hakuna muda, muda umeyoyoma sana. Wacha nikwambie, hata kama tangu ulipozaliwa unasikiaga Yesu atarudi, atarudi tu, na asiporudi wewe unaweza kumkuta huko. Kwa nini? Yale vile mambo inafanyika hapo hivyo hapa na pale, tunaona kweli nyakati za mwisho zimekaribia. Hebu jitayarisha, kwa sababu lolote laweza kutendeka na wewe hujui. Hakuna mtu anajua saa ya kurudi kwa Mungu, hakuna mtu anajua siri ya kutoka hapa, ni Mungu peke yake. Kwa hivyo tujitahidi ili tufike mbinguni, na tutafika tukiwa na ushirika, tukiwa na maombi, tukitazama neno la Bwana. Zawadi yetu ni ya mbinguni, sio ya hapa, na ni zawadi ya kuishi daima milele.
I think sauti iko hivyo juu haiko karibu na speaker.
Kwa hivyo tuangalie Mungu,